Katika hotuba yake, Dr. Shein amewataka vijana washindane katika mchezo huo na wala wasigombane, kwani lengo la michezo pamoja na kuanzishwa kwa mashindano hayo ni kujenga umoja baina yao. Dr. Shein amewataka vijana hao wacheze vizuri ligi hiyo ili kuendelea kukipa heshima na mapenzi chama chao cha CCM na kueleza kuwa ilani ya chama hicho ina vifungu vinavyoeleza kutekelezwa kwa sekta hiyo ya michezo. Ameongeza kuwa mashindano hayo yana lengo la kuimarisha chama, kutoa vipaji kwa vijana na kuwataka viongozi wa majimbo kuwaunga mkono na kuwasaidia vijana wao watakaoshiriki katika ligi hiyo, kwani wao wana wajibu wa kufanya hivyo.
Tuungeni mkono kamati yetu ya maandalizi iliyoandaa mashindano haya, mashindano ya Majimbo Cup. Imepata kamati mahiri, ina watu wenye uwezo mkubwa waliobobea katika mipango na wenyewe wakiwa na michezo vile vile. Mimi sina walakini wala sina mushkeli jinsi mashindano haya yatavyoendeshwa. Watapata habari ya watu wote wa Unguja mjini na magharibi. Wengi tutafurahi, wenye roho za korosho watanuna.
Dr. Shein pia amekubali rai iliyotolewa na mwakilishi wa jimbo la Uzini ambaye pia ndio mdhamini wa mashindano hayo Mohamed Raza ya kuanzisha mashindano kama hayo kisiwani Pemba pamoja na mashindano ya vijana katika skuli za mikoa yote ya Zanzibar na kuahidi kuyadhamini kwa kushirikiana na wahisani wengine wa michezo hapa nchini. Dr. Shein ambaye ameongeza kuwa uzinduzi wa mashindano hayo utafanyika tarehe 24 mwezi ujao kati ya timu ya Mfenesini na Mpendae, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar.
Mechi ya ufunguzi maalum ni big match. Ndio ya nani? Nakwambia. Nakwambia. Basi Mpendae itapambana na Mfenesini.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Balozi Seif Ali Iddi ametumia fursa hiyo kueleza umuhimu wa mashindano hayo kwa vijana na kusisitiza kuwa ligi hiyo itazidi kukuza mashirikiano na umoja kwa vijana wa chama hicho.
Lakini napenda tu kuipongeza sana kamati iliyoandaa mashindano haya. Wamefanya kazi nzuri na naamini kabisa nia ya mashindano haya mbali ya kusherehekea miaka 40 ya chama chetu, lakini pia kuwaleta vijana pamoja, kushirikiana, kushikamana na kuonyesha upendo baina yao. Naamini kabisa mashindano haya yatafanikiwa sana.
Mapema mdhamini wa mashindano hayo Mohamed Raza amesema kuwa mchakato wa kuanzishwa kwa mashindano ya ligi hiyo ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya CCM sambamba na kutekeleza malengo ya kuwatumikia wananchi na utekelezaji wa ahadi kwa wananchi.
Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi mojawapo ilikuwa ni kuimarisha michezo. Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kazi yetu tulikuwa hapa ni wahamasishaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mapema Omar Suleiman ambaye ni mjumbe wa kamati ya michuano hiyo akasoma taarifa.
Umoja wa Vijana wa CCM kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini wameamua kuanzisha ligi ya majimbo ya mpira wa miguu. Ligi hiyo itashirikisha timu 18, timu 9 kutoka majimbo ya mkoa wa Mjini kichama, timu ya tawi la afisi kuu ya CCM, timu ya CCM, timu ya CCM Family na timu zilizosalia zitatoka mkoa wa Magharibi, Kusini na Kaskazini Unguja.
Vijana hao pia wametoa salamu zao za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli kwa jitihada zake za kupambana na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Katika maelezo ya taarifa hiyo pia imeelezea lengo la mashindano hayo ambayo ni kusherehekea miaka 40 ya kuzaliwa kwa CCM, kuinua vipaji vya vijana katika mchezo wa mpira wa miguu sambamba na kuunga mkono kauli ya Dr. Shein ya kutaka Zanzibar iwe na vuguvugu la michezo, kwani wanaamini kuwa hoja hiyo imelenga utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Mshindi wa kwanza wa mashindano hayo atapata kikombe, gari na nishani, ambapo mshindi wa pili atapata milioni 3 na mshindi wa tatu atapata milioni 2 pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa katika mashindano hayo. Mbunge wa jimbo la Mpendae Salum Turki kwa upande wake, akiwa pia ni mkereketo wa michezo hapa nchini, ameahidi kuinunua gari hiyo kwa ajili ya mshindi wa kwanza wa mashindano hayo.
Haya ndio mambo ambayo nataka yahamasishe vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo keri kwa niaba ya Turki iko rasmi.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.